Kupitia marekebisho ya mswada kuhusu fedha ambayo yalipendekezwa na mbunge wa Wajir Magharibi Adan Keynan, ifikapo Januari tarehe 15 ambapo wabunge wataliaga bunge la 10, kila mmoja wao atatia kibindoni zaidi ya shilingi milioni 9 ikiwa mswada wa fedha utatiwa saini na Rais Kibaki. Keynan anasema kuwa walichokifanya wabunge ni kulainisha tu mswada huo na kipengee cha 110 cha katiba kinachowahitaji kulipa ushuru. Lakini sasa wabunge watapata asilimia 31 ya mshahara wa shilingi 200,000 ikijumlishwa na marupurupu yanayozidi shilingi 600,000 na ambayo yatafanyiwa hesabu kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka ujao. Wabunge wote walikubaliana naye. Wanaharakati wa maadili na uongozi wanasema kuwa huo ni uchoyo na ubinafsi.
Article 116(3) of the Constitution, it says very, very clearly that members of parliament will not be allowed to legislate on matters that give them a pecuniary advantage or interest. In all matters where they have a pecuniary interest, they ought not to legislate.
Wabunge walifanya yote hayo bila kushauriana na tume ya mishahara iliyoundwa hususan kusawazisha mishahara, wakisema kuwa hata tume hiyo ikitoa mapendekezo, sharti pendekezo hilo litarejeshwa tena bungeni. Tume ya utekelezaji wa katiba inashauriana na tume ya mishahara kuhusu uhalali wa swala hili.
The way the law stands now, no state officer can either increase or reduce their remuneration or salaries.
Inahofiwa kuwa Rais Kibaki hataweza kukataa kuidhinisha mswada huo, kwani mswada wa fedha unahusu kutozwa ushuru kwa wananchi na kadhalika matumizi yote ya serikali, na hivyo lazima uwepo ili ushuru ulipwe na serikali iwe na fedha za kuendesha shughuli zake.
He can reject the entire thing and say, we don't want it, it's not good, deal with it somehow else. He can, however, say that the following are okay and return the bill to them and say, I will pass it once you make the following amendments.
Ikiwa ni mara ya pili katika kipindi cha miezi 6 kwa wabunge kujiongeza mishahara kwenye mtandao, ghadhabu ya wananchi ni dhahiri kiasi cha baadhi yao kutaka maandamano ya kupinga hatua hiyo, huku wengine wakiwarai wananchi kususia kulipa ushuru ili wabunge wasipate la kutumia. Ukweli ni kwamba wananchi ndio watakaoumizwa na hatua hii. Waziri wa Fedha Njeru Githae akiashiria kuwa anatarajia kupata fedha za kulipa nyongeza za mishahara kwa kutoza ushuru matumizi ya simu za rununu na pombe.
We do not expect any increase in airtime, in money transfer charges. This tax is payable by the service provider, not the customer.
Tayari kuna kesi kupinga hatua ya wabunge kujiongeza marupurupu mwaka uliopita. Kesi hiyo iliyowasilishwa mahakamani na shirika la Mars Group itasikizwa Jumatatu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.